Niachie tu. Korea Randalabosikayama Rimosaikayama Yandarabosi Karama. Baba, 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 yatosha, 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 yatosha. Neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo natamka na kuamini. Pe Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye ndio umeingia kwenye ibada yetu, karibu, jisikie huko kama kawaida mahali ambapo ulikuwa unaabudu na zaidi ya pale. Bwana asifiwe. Tuko hapa kwa ajili ya kumtangaza na kumtambulisha Kristo kwenye mioyo yetu. Yaani kumtambulisha Kristo kila tunapopata na kila unapopita. Huu ni mwezi mgumu katika familia. Ni mwezi ambao kila hali na kila mazingira na kila kinachopambana, huu ni mwezi ambao ni mwezi wa kwanza kwenye maisha ya mtu. Awe mchungaji ni mwanzo wa mwaka. Awe nabii ni mwanzo wa mwaka. Awe mtume ni mwanzo wa mwaka. Awe mzee wa kanisa ni mwanzo wa mwaka. Awe anayeenda kuanza shule ni mwanzo wa mwaka. Na tunapozungumza ni mwanzo wa mwaka, maanake ni nini? Maanake kama nyumba yoyote, kinachosababisha nyumba iende juu sana inategemea na msingi ambao mtu ameujenga. Na kama nyumba ina msingi wa matofali matatu, ukataka ibebe ghorofa tatu kwenda juu, itafukia watu. Kwa hiyo tunapotazama mwanzo wa mwaka, ni mwanzo ambao kila mmoja, kila mtu aliyezaliwa na mwanamke ana mambo mengi yanamsumbua kwenye ufahamu wake. Wakati huu kuna wengine wanawaza kwamba nitapataje ada. Kuna wengine hawawazi nitapataje ada, wanawaza nitapata wapi kodi. Kuna wengine hawawazi nitapata wapi kodi. Wengine wanawaza ninawezaje kupona hili jambo ninalopitia. Kila mmoja ana misukosuko, kila mmoja ana mapambano, kila mmoja ana vita kulingana na mazingira yake. Na kama tutaanza vibaya, tutamaliza vibaya. Mwambie jirani yako, jinsi ulivyoanza mwaka uliopita ndivyo ulivyomaliza. Hakuna anayeanza vibaya akamaliza vibaya vizuri, na hakuna atakayeanza vizuri amalize vibaya. Hata kwenye ndoa kuna wengi wanatembea kwenye ndoa kama wako paradiso, kwa sababu walianza vibaya vizuri. Walioanza vibaya nao wanapita hivyo hivyo. Kwa hiyo mwambie jirani yako, tunategemea Nakwambia inategemea mwanzo uliouanza. Tikisa tena, mwambie tunaangalia mwanzo. Mwambie Mungu anaangalia mwisho, lakini Mungu anachotaka pia unaanzaje mwaka huu? Mwaka huu unatembeaje? Mwaka huu utatembeaje? Umeanza na nini? Umeanza na mambo gani? Kipaumbele chako umeweka wapi? Kuna wengine kipaumbele chao ni biashara. Wengine kipaumbele chao ni mahali anapofanya kazi. Wengine kipaumbele chao, yani kila mtu ana kipaumbele chake. Lakini nilipokuwa nikiwaza na kwenye kila nikiomba, niliona tu neno moja: ushindi mkubwa utakaoweza kupata au ukitaka ufanikiwe sana, neno moja tu ambalo mwaka huu nataka tuanze nazo, kwamba nguvu zetu za kushinda vita vyetu ipo kwenye maombi. Kama hatutaomba, kama hatutamuita Bwana, kama hatutamtafuta Mungu, hatuwezi kupata ushindi kwa kitu chochote. Tunaposema ushindi wetu upo katika maombi, haupo katika kuombewa, haupo katika kuombewa, haupo katika kubebeshwa vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu. Ushindi wetu upo katika kuomba. Aliye mzee wa kanisa aombe, mchungaji aombe, mshirika aombe, shemasi aombe, familia iombe, watoto waombe. Kanisa linapoingia kwenye maombi ndipo linaweza likashinda vita inayokuwa iko mbele. Kanisa linapokuwa kwenye maombi ndipo Mungu anaweza akasemezana nao na kuzungumza nao kwa habari ya vita inayowasumbua. Leo tunateseka, tunataabika kwenye familia zetu, kwenye koo zetu, tunalalamika ni Mungu, sio Mungu. Hatujaomba vya kutosha. Tutakapokuwa kwenye maombi, kensa itaondoka, HIV itaondoka, sukari itaondoka, TB itaondoka, hata ugonjwa wa utasa utaondoka. Lakini ni pale tu mama atakapojua ya kwamba natakiwa nipige goti kwa ajili ya wanangu, natakiwa nipige goti kwa ajili ya familia, natakiwa nipige goti kwa ajili ya walionizunguka, natakiwa nipige goti kwa ajili ya nilikoolewa, natakiwa nipige goti kwa ajili ya mume, kwa sababu na uhakika hakuna mama alienda leba ili azae mlevi, hakuna mama alienda leba azae jambazi, hakuna mama alienda leba azae kahaba. Mungu, kila mama aliyekwenda leba alizaa mtoto ambaye huyo mtoto atakuwa faraja kwake. Leo walokole wengi, washirika wengi, wazee wa kanisa wengi, mashemasi wengi wanapumulia mipira. Kwa nini? Kwa sababu wametoka nje ya maji. Mchawi hana nguvu, mwanga hana nguvu, shirikina hana nguvu, dhambi haina nguvu. Lazima umjue aliyekuita. Nasema mjue aliyekuita. Nasema simama kwa aliyekuita. Haiwezekani kamwe, kamwe, kamwe. Unaniambia kwamba dhambi ina nguvu, haina nguvu, haiwezekani kamwe. Unaambia kuna ugonjwa wenye nguvu, hakuna ugonjwa wenye nguvu, kwa maana tuliye naye ana nguvu kuliko aliye nje. Huyo aliye nje hana nguvu.
Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza inasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwapo palikuwapo na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Maneni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha.
Wakisha kufunga na kuomba, hawakuweka mikono juu yao kabla hawajafunga na kuomba. Mwambie jirani yako, hii Kwa habari ya maombi ya kufunga, wewe sio wa kwanza. Ongea na jirani yako hapo, jirani, mwambie wewe sio wa kwanza. Mwambie pamoja na kwamba unakimbia maombi, mwambie utatukuta bado tunasonga mbele. Mwambie haufiki mbali. Biblia inasema walipokuwa wakiomba ndipo Mungu akasema nao kwamba nitengeneni nani? Barnaba na nani mwingine?
Na Sauli.
Na Sauli. Kwa nini hakuzungumza nao nje ya maombi? Mwambie jirani yako maombi ni faragha na Mungu. Mwambie maombi ndiyo faragha yako na Mungu. Mwambie maombi ndiyo faragha yako na Mungu. Mwambie maombi hayachagui cheo, hayachagui elimu, hayachagui uwezo, hachagui umri. Lazima tuombe, na kila anayeomba lazima aamini ya kwamba Mungu yupo. Nataka nikwambie mpendwa, mwanangu wa kiroho, tunapaswa kujua ya kwamba kama hautaomba kuna mambo mengine hautayaona.
Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Lakini ile neno vifaa vya kiroho halipo kwenye Biblia. Halijaandikwa kwenye Isaya, halijaandikwa kwenye Ezekiel, halijaandikwa kwenye Ufunuo, halijaandikwa kwenye Mathayo. Unakuta huyu mtu ni ima, anaabudu kwa Masawe, ana Mathayo mbili mbili, anafika pale kwa Chaula. Hebu sogea wewe, changamka wewe. Hebu naomba maji pale ya kidogo. Anabeba chumvi na anabeba nini? Maji. Nakubali ufunuo upo na sina mashaka na nini na ufunuo, ila ufunuo hauwezi kuwa miaka nenda rudi. Anabeba, anatoka hapa anaenda kwa Mama Sudai, anafika pale anapewa begi la nini? La chumvi ya siku 7, Jumatatu mpaka siku gani? Huyu mtu kadri anavyokwenda anapoteza ile shauku ya kumtafuta Mungu, anapoteza ile shauku ya kuomba, anapoteza ile shauku ya kukaa na Mungu. Alafu anatoka anafika kwa rafiki yangu Kimaro, anampa mawe 7 ya kumpiga nani? Goliath. Huyu mtu bado anasafiri bado. Maana yake ana madhabahu ngapi hapo? Ya 4. Anatoka hapo anafika mahali pengine, anaambiwa beba chupa la nini? La mafuta. Sina mashaka na chochote. Mungu akisema is okay, lakini namwamini Mungu katika mikono yake. Sasa huyu mtu hapa ana begi la chumvi ya Jumatatu mpaka Jumapili. Huyu mtu ana maji ya Jumatatu, ana katuni ya maji. Huyu mtu huku nyuma ana mawe ya kumpiga Goliathi. Hapa mbele amebeba chupa kubwa ya mafuta. Kila akitoka anapaka Mungu, kila adui yangu aanguke. Umenielewa hapo eh? Sasa tunapotembea haya mambo, nataka nirudishe. Mungu nilipokuwa kwenye maombi juzi, Mungu akaniambia rudisha kanisa kwenye msingi. Na mimi naomba Mungu akusaidie unielewe hiki ninachokisema. Huyu mtu imani yake haitakuwa tena kwa Mungu. Maombi yake hayatakuwa tena kwa Mungu. Mahusiano yake hayatakuwa tena kwa Mungu. Maana
Na leo mitume hawataki muombe, manabii hawataki muombe, kwa sababu ukiomba si utajua anakudanganya. Jamaa akaambiwa, bwana, inabidi unipe 80,000, unipe 800,000. Hii tatizo lako nitafanya nini? Alikuwa hapa juzi kutoka Mbinga. Jamaa mzee kaja kabisa, ashaona wachungaji wote ni wezi. Nikamwambia a, wewe ulikutana na wauni. Nikapiga maombi, Mungu akamsaidia kwa sehemu kubwa. Alafu ghafla akachukua 500 ndio ananipa. Sasa kama mtu ana 500 tu, unamdaije 800,000? Kwa sababu hata kiatu hana, ana hebu ishatangulia nyuma. Unajua kanisa tunahitaji tumjue Mungu. Nikiwa msaada wa watu 10, wewe ukawa msaada wa watu 2, mwingine akawa msaada wa watu 20. Nataka nikwambie kanisa litasimama na wahuni wataondoka. Lazima ujue.
Kwa hiyo ninapotaka nikwambie, Akaja mwingine ashamaliza hela zote, akaenda mahali juzi Mwenge pale, akaambiwa atoe 999,500. Kuna hesabu ya, akasema hiyo ndio hesabu ya kiroho ya kuchomoa kwenye lile pango la mzimu. Sasa 999,500. Iko hesabu ya kiroho kabisa hiyo ni, yaani ukipiga hivi unaona kama ni roho vile. Jamaa yule dada akaniambia, nimemwambia nitoe hata 600,000 tu, amekataa. Sasa mpaka itimie. Nikamwambia huu ni uvivu wa kutokuomba. Kwa sababu kila mtu amepewa neema. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Kwani ilisema ni watumishi tu? Mtu yeyote akishaokoka na akasimama kwenye utakatifu na uaminifu, anaweka mkono juu ya mgonjwa naye anapata nini? Kwa hiyo haijalishi nabii yupo au hayupo, mtume yupo au hayupo, lazima una uwezo wa kufanya makubwa. Tumekaa tumetia story, alafu nikamwambia kaangalia tatizo. Tulikuwa tunaongea na ile tatizo likaisha saa ile ile. Akaniambia mimi huyu yani naenda kumwambia, kumbe alishakula 300,000 yangu. Nikamwambia wewe usileta ugomvi mimi. Wewe ulitoa kwa ujinga. Kwa sababu
Hatuwezi kununua. Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Karama ya Mungu haiwezi kuuzwa kwa fedha. Ninatangaza katika kanisa hili, kila atakayekuwa mwaminifu, Bwana akatembee na wewe, akakupe mafuta ya uponyaji yasiyo ya kawaida.
Anza kuomba. Na mwaka huu tutakuwa na maombi yasiyo ya kawaida endelevu. Yaani maombi ni maisha yetu.
Kwa sababu wewe sio wa kwanza kuomba. Wako walioomba, wako waliofunga. Ukisoma kile kitabu cha, tukiangalia kile kitabu cha Kutoka 38:28 mpaka 32, Musa alifunga siku 40. Biblia inasema mpaka Mungu alimpaka mafuta akawa na utiisho. Alipotoka kule mlimani watu walimuogopa.
Watu hawawezi kukuogopa kama uombi. Hatutasoma
Ila ni Kutoka 28 mstari wa 32. Alifunga siku 40 na uso wake ukabadilika, na alikuwa na utiisho usiokuwa wa kawaida. Ukitaka utiisho, ukitaka upako, ukitaka kibali, ukitaka upenyo, kaa kwenye maombi. Acha kutembea na vitu vinavyoharibika.
Musa alifunga, na ukisoma vizuri zile siku 40 alizofunga ndipo akarudi na zile mbao mbili kwa ajili ya amri 10. Si ndivyo? Kwa ajili ya amri. Kama alifunga Musa, kama alikaa kwenye maombi Musa, akapiga 40, yeye alipiga usiku na mchana. Acha wewe unapiga asubuhi lakini jioni unakazia na nini? Itakuwaje? Kitu kingine,
tuangalie Nabii Elia kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili wa Kwanza 19 mstari wa 8. Elia naye alifunga siku 40, na Elia alifunga siku 40, alikuwa amejihesabu kwamba amebaki yeye peke yake, kumbe Mungu ana watu wengi. Sikia nikueleze, hata kama unaona umebaki peke yako, bado endelea kupambana. Elia alipofunga siku 40 usiku na mchana, Mungu aliweza kumlisha, Mungu aliweza kumtunza, Mungu aliweza kumtumia isivyokuwa ya kawaida. Popote unachopitia, hali yoyote unayopitia, iwe kwenye uzao wako, iwe kwenye biashara yako, iwe kwenye kazi yako, iwe kwenye huduma yako, kaa kwenye maombi tu.
Huwa mara nyingi naamini hivi, ukiwa kwenye maombi, yaani hata ukienda kanisani, kinachohubiriwa kama huyo mtu alitafuta kwa Bwana, utakuta lile jambo ushaliona. Yaani we kaa mwaka huu, kaa kwenye maombi.
Wewe ni nani hutaki kufunga? Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza na wa pili. Hapa Yesu alifunga 40. Kuna majaribu huwezi kushinda bila mfungo. Kuna jaribu hautalivuka, hautaweza kulishinda bila mfungo. Mathayo 4:1-2.
Mathayo 4 sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Akafunga siku 40
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Hapo hapo. Alishinda hakushinda?
Alishinda hakushinda? Katika zile 40 alishinda, na kila jaribu alilopita alishinda. Jaribu la chakula alishinda, jaribu la kupewa ufalme alishinda, jaribu la kutawala alishinda. Kama alishinda, sisi tunakwama wapi?
Kwa sababu sisi ni wafuasi wa Kristo na tunatakiwa
Tuenende kama Kristo alivyokwenda. Na kama ulishinda,
hivi nikuulize swali, kama umekaa vizuri kwenye maombi, chuma ulete atatokea wapi? Si unafanya biashara ya duka, chuma ulete atatokea wapi? Mchawi atatokea wapi? Mshirikina atatokea wapi? Hao wanaobeba nyayo watapata wapi? Huwa naulizaga watu, hakuna watu waoga kama wachawi. Kama rahisi basi wabebe na nyayo za gari. Kwani wanachota tu nyayo za watu? Ushawahi kuona mtu mwenye gari wanachota nyayo za gari? Hawawezi. Ondoa hofu.
Unatakiwa Mungu akubariki. Yaani Mungu akiamua kukubariki, hautaishia hapo ulipokaa. Baraka zako hazitokani na maneno. Baraka zako hazitokani na mikelele. Baraka zako hazitokani na waliokuzunguka. Baraka zako zinatokana na neno la Kristo peke yake. Unapolishika lile neno na kulitendea kazi, utaona matokeo.
Mwaka huu lazima utenge muda wa maombi na muda wa kazi. Mathayo anasema amlaanie baba, amdharaulie baba yake na mama yake, kufa na afanye nini? Haya, umemaliza mwaka mpaka leo baba yako hajawahi, leo mwaka hujatuma hata buku 10 kwa baba yako aliyekuzaa kijijini, ufungue malango ya kupata baraka. Sasa hilo neno kufa na afe halijakutimia kwako wewe kweli? Mama Rodi, mbona unanung'unika? Si ndio nimekukaribia vizuri?
Mwaka hujampa mzazi hela, mwaka hujampa mchunga, hujampa nani mzazi nini nguo, mwaka kila siku ni hali ngumu. Lakini mtu nikipita hapa anasema nabii anahitaji uvae kiatu chake, unatoa 50,000 60, wewe umelaaniwa. Nenda ukamkumbuke babako aliyekuzaa, nenda ukamkumbuke mamako aliyekuzaa. Haiwezekani nabii mchungaji kuchukua nafasi ya baba. Baba atabaki kuitwa baba, mchungaji atabaki mchungaji, hakuna atakayechukua nafasi ya mwenzake.
Muulize mama uliye jirani yako ambaye unafanyaga shughuli gani? Ndio yale namsubiri baba arudi jioni. Utakufa. Haya, ameishia njiani, kakamatwa na nani na sungusungu na samaki amekuja nao. Samaki watafika nyumbani hapo. Hivi unaelewa nachokueleza? Kila mtu afanye nini? Asiyefanya kazi inapendeza mtu kula chakula chake. Muulize jirani yako unakulaga chakula cha nani? Sitazame kwa huruma. We binti kabisa umemaliza chuo kikuu. Unashindwa hata kufunga nini? Karago. Unashindwa hata kuuza batiki ili Mungu akukute huku unatembea. Mungu hawezi kukuta chumbani, nakwambia. Na kuhakikisha Mungu hawezi kukuta chumbani. Yaani tembea huku Mungu akukute. Batiki huwezi hata kununua kuuza. Wewe ni simu kubwa tu. Wewe kila saa.
Bado yapo.
Unajipiga mwenyewe. Alafu simu yenyewe bando la kuomba, simu ya baba alikununulia. Sasa hiyo elimu ulipata ya nini? Hata kama inauma, lakini si ndio kweli sasa?
Kweli mwaka wa kwanza unasema sina kazi, matikiti ya maji yako hapo wapi? Steven. Mwaka wa pili sina kazi.
Umemaliza wapi? Nimemaliza chuo kikuu. Wamachinga wanauza sidiria ni za wiki iliyopita, lakini kila siku wanakuambia ya leo leo, ya leo leo, ya leo leo.
Sasa wewe na huyu machinga ambaye hakusoma, nani mwenye akili? Sijawahi kwenda Tandika nikasikia za juzi juzi. Ya leo leo, mtumba wa leo leo, sidiria ya leo leo, nguo za ndani za leo leo, ya leo.
Wewe umekaa ndani tu, baba baba baba, rebo bo bo. Mungu, nataka nipate umeneja. Utasubiri sana. Utasubiri sana. Kwa sababu yule aliyekaa kwenye umeneja naye hataki kuondoka. Kama hutaki kuamini ukamuulize Kinana kama ameondoka mpaka leo. Wanajikataga wenyewe, huwezi kumuona kanisani kwa sababu hatua ya kwanza Jumapili ni kukufukuza. Mimi silei wazizi. Siwezi kuwa na mambo ya kipuuzi kanisani. Na mwaka huu lazima utukufu wa Mungu uonekane. Siwezi kufanya mambo ya kitoto.
Haiwezekani kamwe. Kamwe, kamwe, kamwe.
Samani Debora, njoo maliza kazi njoo. Alafu njoo nani Elia. Inaenda jero. Alhamisi lile bando langu limeisha kaka, mtumishi wa Bwana, niongezee tena kidogo. Linaenda. Inafika Jumapili, naomba bando, simu yangu mbona sikuoni hewani, sipatikani kaka. Na siku hizi sio shida vijana kukwambia anamwendesha waziri mkuu humu ndani, sio shida. Anakuambia namwendesha Lukuvi, namwendesha sijui nani, ili tu yani ana target yake. Sasa binti akisikia anamwendesha waziri mkuu Elia, anamwendesha Lukuvi, na yeye hajawahi kumuona hata Lukuvi ana gari gani.
Nakwambia anaondoka huyu.
Asante mwanangu, bora umenitia moyo.
Sasa kinachokuja ni nini? Nataka niondoe hiyo roho ya kuomba mabinti. Hata kama ujala koma, hata kama ni chips achana nazo. Biblia inasema weka kisu kooni ukiwa mlafi, acha ukila kitoke nje kuliko kiingia tumboni.
Sasa huyu binti mwishowe mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, huyu ataacha kusema asante. Ataacha kusema asante. Sasa anaposema asante na haijaja asante nyingine.
Sasa tunasema Bwana ameleta nini? Muujiza. Sio muujiza huu. Vocha unayopewa sio muujiza. Na huyo hawezi kutoa vocha yake bure. Mabinti muwe na ufahamu, mabinti muwe na akili. Hakuna anayekupa hela ya bure, lazima kuna jambo anategemea mbele. Usiwe kama wanadamu wa dunia. Wakati wa kazi uwe kazi, wakati wa maombi uwe maombi, wakati wa neno uwe neno.
Asante nabii wa Bwana. Asante mwanangu. Uwe wakati wa neno. Nakuta tu apostle. Sasa God akimtazama aye, au unamkuta kwa mfano Joash kabla hajaanza kazi alikuwa na kitabu kinaisha. Kila saa Mungu geuza, Mungu, Mungu, unajua Ebeneza, Mungu, Ebeneza anachelewa, Mungu, Ebeneza nani mpendwa Mungu. Wewe acha ujinga. Fyatua barua. Aende nyumbani. Mimi kabla sijawa mchungaji 100% nilikuwa kiongozi mahali fulani. Na wewe unajua. Walikuwa wanacheza na mimi pale. Yaani mimi sisemi na wewe. Si walikuwa wananiita Kakobe. Kwa hiyo wanataka kutumia ile nafasi ya uokovu kwamba ni wakudunde. Nakumbuka jamaa mmoja aliuza sukari mifuko kama mia ngapi? 300. Na nilimpeleka mwenyewe kazini. Ilinisumbua ile kesi. Alafu bahati nzuri tu nilikuwa na upako. Kwa hiyo Mungu alinisaidia nikazungumza vizuri. Alafu akaniambia lakini wewe huna hatia. Umefanya kwa sehemu yako. Alafu ni mpendwa umemleta.
Wanaumizaga wapendwa.
Uaminifu haliwezi kukaa kwako kama uombi.
Si dhamira ishakufa tena, wakaanza kutukana kabisa. Mchungaji mwenyewe kibanda chake kacha ndege, lakini mimi nimekaa muda mfupi tu nimejenga. Bwana, lakini umeiba bwana we, na mimi ningefungwa mimi bwana we. Maneno mengi ni shida. Kwa hiyo nikajifunza kugeuka. Ukija tu na kufyatulia barua, mnaenda kukutana na manager kule, mimi nishamaliza yangu. Sasa unaenda kufukuziwa mbele. Walokole, mtu aliyeokoka lazima awe na bidii.
Ufanye kazi kwa moyo wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote,
Alafu utashangaa unavyopata. Sasa wewe uaminifu huna, maombi huna, wewe ni kutembea tu. Leo uko Mbagala naombewa, Manzese naombewa. Na ninyi wamama mtulie, mtaachika wengi. Mwanamume gani ambaye hataki kumuona mmewe nyumbani, mkewe nyumbani mwezi mzima? Kuna mama alikuja juzi hapa na mtoto, katoto kadogo ka miezi 3.
Akueleze matatizo yake. Mama Sudai hakai hapa, yeye anaenda nje. Tunakaa hapa masaa matatu manne, tunatia story na binti. Hebu nisaidie, nini kitakachoendelea?
Sasa swali langu ni kuuliza, wangapi tumeshapanda kwenye mabasi makubwa yale? Pale mlangoni nyuma ya dereva wameandikaje? Wewe na yule aliandika pale, nani mwenye akili? Yule aliandika pale.
Kwani huyu binti ana jambo gani? Mama Sudai asimsikilize mwanae, anamwacha hapa kwangu siku mbili siku tatu, akirudi na mzigo, hapo kuna lawama.
Nani asiye na akili? Mimi hata kama ningekuwa na binti wangu, naenda naye mguu kwa mguu, muhudumie, narudi naye. Siwezi kukuachia mtoto wangu mimi. Siwezi. Sio kwani sisi tunakuta eti mama Sudai hatujakutana na wengine huko. Mabinti wa shule wamebeba mimba, imebidi mama aende kutoa. Wameenda kwa manabii. Usimtrust mtu wewe. Muamini Mungu peke yake.
Weka tumaini lako kwa Mungu. Ondoa tumaini. Lazima tuwalinde mabinti zetu, lazima tuwe askari wa mabinti zetu. Usiwe mjinga mama, usiwe mzembe mama, simama hapo hapo mpaka kitakachotokea.
Tunaona kila tatizo, hata usipopata ugali ni jaribu. Sio jaribu hilo. Kuna majaribu. Amani ya Kristo itawale. Amani ya Kristo ikufunike. Weka mkono kifuani kwako umekaa. Nimeongea kwa muda mrefu kwa sababu Januari tukikosea hapa kwenye maombi tumeharibu kanisa zima. Hebu sema na mimi neno hili. Sema, Bwana Yesu, leo ni siku ya tofauti kwenye maisha yangu. Nahitaji nikuone, nahitaji nikufahamu zaidi, nahitaji kuwa na fellowship na wewe kwenye maombi. Chumba changu, sebule yangu ikawe ni madhabahu ikiunganishwa na madhabahu ya Golgotha. Kila maombi ya haki yanayofanyika kwenye madhabahu hii ninajiunganisha naye mpaka kule nyumbani kwangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nipe roho ya maombi, nipe mafuta ya maombi, nipe nguvu ya maombi. Ninahitaji kushinda, ninahitaji kuvuka. Mwaka huu sitataabika tena. Amen. Bwana makofi. Bwana asifiwe. Msalimie jirani.
Mashuhuda kwamba Mungu alinikomboa na kaburi. Kwa hiyo nimekuja madhabahuni na familia, kanisa, kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kulishukuru kanisa, kumshukuru Baba Kwa ajili ya kuorganize watu waweze kuomba kwa ajili ya kwamba huyu ndugu yetu bado tunamhitaji. Ukweli mimi mwenyewe kuna siku siomba nikakuombea. Maana yake ninajua kuna watu bariki sana. Ninajua si kwamba ulikuwa unaniombea tu mimi, lakini Mungu anajua unapomwombea mtu mwingine na wewe anafanya nyumbani kwako. Niwashukuru sana ndugu zangu waliokuwa wamenizunguka. Ukweli nilikuwa nasikia faraja nilipokuwa kule ndani, ninaambiwa watu wameshinda hapo nje toka asubuhi, niko ICU hawaingii kuniona, lakini wako kule nje hawatoki pale, kwamba ndugu yetu tunataka tuangalie hali yake. Ukweli ni upendo wa ajabu kwa ninyi wote, ninashindwa hata niwashukuru vipi, lakini Mungu wa mbinguni.